Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, mimi jina langu naitwa Maulid bin Ali, unaweza ukaniita Maufundi the little funny guy, kuanzia kipindi Maskari Yakobo Mpui Mende Mkasi Manyole. Karibu sana katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Imepita maeneo gani? Ama maeneo gani?
Chanika Msumbiji hiyo.
Chanika, Msumbiji. Kwa hiyo hapa nimefika Msumbiji bila kuwa na visa, bila kuwa na passport.
Yeah.
Mpaka la.
Hadi la kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Hii ndo naitwa Hamza Mohamed Matimbo alimaarufu Dalali, dereva daladala, kuacha daladala kuingia kwenye kenta yote kutafuta maisha tu.
Sema sasa wewe mshabiki wa wapi? Maana yake
Baba nilikuwa nashabikia Yanga lakini kwa hali hii anajiuzulu.
ila
Sare tani kwa sababu watu wa Madela. Sasa kwa Madela sitaki. Na yeye nitamsimbaza anipokee tu, nitafanyaje? Kesho nitaanza kuvaa nguo nyekundu.
Sasa
Karibu tunakupokea.
Au sio? Nashukuru sana.
wewe uliyemkaribisha wewe unaitwa nani?
Wala hata usiwe na wasi. Yaya.
Yaya, unaishi wapi?
Yaya Ramadhani naishi Chanika.
Sasa Yaya siajulikanaje anaishi wapi?
Anaishi wapi? Anajulikana tu Yaya anaishi wapi? Chanika.
Wewe sio yule uliyeimbwa na Lady Jaydee?
Hapana, sio mimi.
Sio wewe.
Mimi Yaya Ramadhani aka Fundi Joka Lanti Mkavu.
Unagonga gonga watu.
Haina shida.
Ndio maana unaitwa nyoka.
Ndio maana naitwa nyoka.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa JK Molinga.
Moringa.
Yeah.
Wewe umetimuliwa Yanga, umetemwa mwanangu.
Ndio maana yake. Nimeko Simba sasa hivi.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa John.
Johnny.
Yeah.
Mwenzangu hapo?
Yaani mimi hapa ile jina Jaki Umeme, yani watu wamekopi kutoka kwangu mimi hapa, ndo mimi hapa Jaki Umeme.
Ya kiumeme.
Ndo mimi hapa.
Yeah, mimi naitwa Pasu Pasua Kichwa.
Pasu pasua kichwa. Hey!
Naitwa Juma Salum.
Majina mazito hapa kwetu.
Bwana Saidi.
Mbwana Saidi.
Amadi Ngaleni.
Zuberi Mweyo.
Zubari Mweyo.
Mweyo.
Sasa ndugu zangu bwana, hapa mimi kuna kitu kidogo cha kidini. Kiuno.
Karibu sana tafadhali kiuno.
Nataka tukijadili kidogo.
Sawa sawa.
Watu tunakuisha, mjua watu tunazeeka, kukaa kwa jeki, kunyanyuka kwa spana.
Yote ni maisha na mwili unavyopeleka mwili.
Yote maisha.
Yaani ukipenda mwili kila wakati wewe unaenda kwa jeki, utaenda kwa jeki.
Dini unaijua baba?
Dini mimi kidogo naijua.
Wewe unajua sana maneno ya kidunia, dini unaijua?
Dini.
Umejiandaaje na kesho yako? Unasali?
Kesho bado kwa kweli swala la kesho Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.
Sio kesho kila ukiamka, yani kesho maana yake
Kumbe amri kiyama ni ukishakufa yani.
Mashallah, umenielewa.
Nikishakufa mimi sijijui sasa huko itakuwaje? Nani jiandae na nini?
Kwa hiyo wewe hujui kama kuna kujiandaa kwa ajili ya kesho.
Anajua kuna swala.
Una hofu ya Mungu?
Hofu tena kubwa. Maana nasikia kuna moto.
Sasa mbona unasema hujajiandaa na lolote?
Ndio nataka nianze kuswali maana kwa sina kazi. Sasa muda wa swala wewe njaa inauma. Du. Shehe wangu hiyo ngumu.
Wewe unafikiri kwa nini upo duniani? Kwa sababu ya kutafuta hela, kwa sababu ya kula au kwa sababu ya kuabudu?
Nipo duniani mimi kwa ajili ya kuabudu na kula.
Yaani unaishi ili ule au unaishi ili iweje?
Mimi naishi kwa ajili ya kula nimekwambia. Yaani nile ili niishi.
Kwa hiyo Mungu amekuumba uje duniani kula.
Vyakula vingi. Vikiisha riziki yangu, unajua kila binadamu ana riziki zake. Yaani riziki zako wewe zikiisha bwana mau hapo. Hata ya kuvaa hilo buti hilo. Yaani wewe lazima udedi.
Bwana.
Lazima ufe. Hauna riziki sasa unafanya nini hapa? Utachukua ya kwangu mie?
Kwa hiyo wewe umeletwa duniani ule chakula gani?
Mie chips yai, miogo, matembele, ugali, ubwabwa. Yaani vitu kama na kingine vile vile ni kuleta familia.
Basi ndio umeumbwa ili iwe hivyo.
Ukishaoa unaleta familia basi maisha yanaendelea.
Ushai kupiga chafya?
Sana sana.
Ukipiga chafya unasemaje baada hapo? Kuwa au unasemaje?
Mimi ninavyopiga chafya nasema tu chafya.
Afya.
Basi nimetulia.
Sawa. Bwana unapigaga chafya?
Chafya anapiga sana.
Mara yako ya mwisho kupiga chafya lini?
Leo tu
Leo saa ngapi ulipiga chafya?
saa 4:30.
Umekariri mpaka dakika ulizopiga chafya.
Mpaka dakika nimekalili.
Ukasemaje ulipopiga chafya?
Nikasema chafya, I love you.
Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo safi.
yani unaipenda chafya.
Naipenda chafya.
Unajua kuna mtu alikuwa hajapiga chafya na kama mwaka hivi akaenda hadi hospitali kushtaki kwa daktari. Hivi chafya ina umuhimu gani?
Chafya anavyojua mimi kwamba kuna vitu fulani mwilini mwako unavitoa, na vile vile ukishapiga chafya unamshukuru Mungu wako.
Sasa ina maana usipopiga chafya unatakiwa kweli kwenda hospitali?
Hapana. Hapana, haina sababu ya kwenda hospitali kwa sababu chafya sio ugonjwa.
Wewe umepiga chafya leo?
Napiga chafya.
Ilikuwa muda gani?
Muda wote napiga chafya.
Wewe unasema mwongo, kwani ulikuwa naye muda wote?
Muda wote tuko naye hapa. Chafya apiga hata ukimwekea ugoro wewe bwana, afanye vitu hakuna.
Hajapiga
Na apigi kweli.
Apigi kweli wewe bwana.
bwana, kumbe unajipakazia.
Bwana mimi napiga chafya.
Au ulikimbilia chemba kwenda kuipiga, labda unahisi chafya ni kitu cha siri.
Ndio maana kwa sababu chafya kwa kipindi chapa cha corona nadhani kwamba nitawapa hofu wazangu. Umeona, ndio maana nakaa pembeni napiga chafya nawaletea.
Ah, ulikimbia kujificha.
Alienda kupiga chafya chooni.
Ah. Du, bwana ushapiga chafya leo?
Leo ndio nimepiga chafya.
Kwani kikawaida mtu unaweza ukamaliza siku bila kupiga chafya? Ni lazima kwa siku kupiga chafya eti?
Ndio lazima.
Lazima.
Ndio.
Ai, mimi mbona nina muda mrefu sijapiga chafya?
Lazima, lazima.
Mimi nina muda mrefu sijapiga chafya.
Basi uhai wako sio mzuri.
Kweli? Na pia nina muda mrefu sijaumwa.
Mapafu hayo, mapafu. Mapafu sio mazuri hayo.
Sio lazima kupiga chafya kwa kila siku.
Sio lazima
Yaani mapafu yako yaani kama gari
Sio lazima. Sio lazima.
eh?
haipigi starter. Mapafu yako kama upigi chafya sio mazuri. Yaani kama na gari sawa haipigi starter.
Kwa hiyo kila siku naenda kwa Mungu lazima tupige chafya. Ah. Mbona sielewi hiyo? Mimi nina muda kweli sijapiga, kweli.
Na chafya bwana lazima maupige kibinadamu.
Kwa hiyo mnanishauri nikamwone daktari.
Kutwa nzima. Nenda kwa muone.
Swala la chafya linatokana na mazingira ambayo yanaweza kuwa ya vumbi. Endapo yatapokuwa yana vumbi lazima utatoa chafya, lakini kama uko katika mazingira mazuri unaweza kushinda kutwa bila kutoa chafya. Kwa hiyo.
Wewe mazingira yako anakuruhusu kupiga chafya?
Mazingira yangu inalingana na mazingira gani umekaa, ila kama uko sehemu nzuri kupiga chafya sio lazima.
Ah. Wewe umepiga chafya leo?
Hapana.
Jana?
Jana pia sijapiga chafya.
Juzi?
Hapana.
Kwa hiyo ukumbuke hata mara mwisho kupiga chafya lini?
Si kama wiki iliyopita.
Hey, we bwana nani huyo anapiga chafya huyo?
Ugoro huyo.
Ah.
Hiyo bwana huyo aliivuta muda mrefu.
Kama.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kuna sura fulani hivi mtu ukiwa unavizia chafya inakuwa tofauti na sura yako ya kawaida. Unakuwa na sura fulani. Ndio maana hata kwenye marani mtu anasema muone fanya sura kana anavizia chafya.
Sura yake kama wewe ndo kama bwana sasa wewe muda mrefu.
Sura yako vizia chafya inakuwaje? Sura yako vizia chafya inakuwaje? Eti.
Yaani inakuwa iko sawa yani. Yaani inajikunya kunya ndio kama vile mtu uliokuwa mpata mshtuko.
Eh?
Yaani kama mtu mpata mshtuko yani. Kwa hiyo
Unaweza ukatuwekea sura inayovizia chafya?
hiyo inawezekana.
Hebu iweke tuone.
Umeona hiyo?
Hapo unavizia chafya.
Yaani hapo kama gari ndio ile siku mende ushaikagia unasubiria kustua. Ndio chafya umetulia.
Sio kwamba sura kama inakuwa inatepeta fulani hivi.
Hiyo kutepeta sawa ugonjwa wa corona huo. Maana sasa muda wote wanapeleka hospitali ukaanza kule beda. Baba hiyo sio chafya hiyo. Wewe mgonjwa.
Sasa mtu anapopiga chafya bwana, kuna neno anatakiwa aliseme akishamaliza. Watu wamezoea kusema ile kuwa.
Mimi nalijua hilo neno.
Sijui neno gani?
Maana ukishapiga
Tupe faida, tupe faida.
chafya inatakiwa useme alhamdulillah rabbil alamin. Yaani unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, mashallah, jazakallahu khair.
Mimi kidogo elimu ahera ninayo.
Elimu ya akhera una kweli kweli.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Au twende na dua kidogo.
Hiyo ni sura gani? Hiyo ni sura gani?
Najua ushasikia hiyo alhamdulillah hiyo.
Ah, basi tupe na dua, tupe na dua.
Hapo kwenye dua kidogo hapo. Basi.
Nani anaweza akatupigia dua? Yule mwacheni, mimi nataka kutoka huku. Tupe dua shekhe. Shekhe, tunakuomba uje utupigie dua shekhe.
Shehe, mimi natoa dua.
Sawa, sawa, tupe dua shekhe.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabadini rabbil qabul.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa leo katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa, tumepata kujua kumbe mtu anapopiga chafya anatakiwa baada ya kumaliza aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Hii elimu tumeipata kutoka kwa Shekhe.
Hamza Muhammad almaarufu Dalali.
Naam, Shekhe. Huyu shekhe bwana siwezi nikamwacha hivi hivi. Huyu shekhe apate zawadi kutoka Africa TV. Mtu anapomaliza kupiga chafya ni alhamdulillahi rabbil alamin, ikiwa ina maana gani?
Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Kupiga chafya ni uhai,
Kwa binadamu.
na kukuwekea uhai, maana wenzako wanaitafuta hiyo afya.
ni afya.
Mwingine yuko hospitali, daktari kupiga chafya anashindwa. Wewe kwa amekupa huo uwezo wa kupiga chafya, natakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, ndio zawadi yake.
Sawa sawa. Inabidi basi na mimi nifanye bidii nipige chafya.
Wewe sana,
Natakiwa niweke sura ile ya kuvizia chafya.
Ya kuvizia chafya.
Chafya ina timing zake.
So chafya hivi vitu kilele mama. Unataka kujua chafya ya timing zake, kadu wewe anakuuza simenti. Ingia mle ndani.
Mule chafya Zinauzwa nyingi mule.
mule lazima. Mule umuhimu. Yaani kule usipopiga chafya.
Kwa hiyo unanunua simenti na chafya.
Mama ukishangilia basi simenti kwa tatu. Hiyo hiyo imetoboka toa hiyo.
Kwa hiyo Ukinunua mifuko mingapi ya simenti unapata chafya moja?
Lazima utapiga chafya. Pale kwa kweli ukiingia mule hata ukipata hata kilo moja tu. Ndio cha kuingia mule nyumbani kwake simenti. Wewe lazima.
Haya, naomba zawadi nimpatie shehe wangu hapa. Ndugu yangu bwana, siwezi nikakuacha hivi hivi bwana. Mimi wakati unaongea ongea uje nilikuwa nakuona tantalila, kumbe vitu vipo.
Vitu vipo Au sio?
Una madini. Karibu bwana, hii ni zawadi kutoka Africa TV.
Asante sana. Mimi nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Fungua tuone ni zawadi gani hiyo. Macho kuona tuone hapa. Ah, hiyo ni t-shirt hiyo.
Hii t-shirt.
Itinge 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 tuone inakukaaje.
Mara kuna mashabiki hapa wengine hapa wataanza kusema oh, mtu kule kwa uchafu wake itamfaa ile.
Kwani wewe mchafu?
Yule. Kazi zetu hizi. Bado nasa.
Al-Islamu nadhif. Uislamu ni usafi.
Sasa da hii kwa ukinasa huko Zogwali. Kondakta lazima umsaidie. Ndio unapopata matope hapo.
Ah, Sheikh umependeza bwana.
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awajalie.
Haya, asante sana. Sheikh wetu uliyetupigia dua, yuko wapi aliyetupigia dua? Haya, karibu bwana, hii ni zawadi yako na wewe kutoka Africa TV. Ni zawadi gani tunataka kuona?
Asante sana.
Mimi nimepewa nikukabidhi tu, sijajua umepewa nini. Ni kikombe.
Kombe.
Mashallah. Haya bwana, mwezi wa Ramadhani ndo huo.
Asante sana, nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana bwana.
Haya.
Na washukuru wote kwa uwepo wenu, na washukuru kwa kujumuika nasi.
Sisi bwana tunashukuru sana kuja kutembelea. Mwenyezi Mungu awajalie, awawekee wepesi kuja kututembea tembea, tunafahamu vingi.
Sawa. Nashukuru.
Msitusahau sana.
Tunashukuru.
Mnatusahau. Chanika na sisi sasa hivi Chanika tupo watu.
Sawa, asante sana. Sawa.
Tunahitajika na sisi tuonekane onekane kama hivi.
Zamani kulikuwa na viatu.
Zamani viatu wapi? Tulikuwa tunatembea peku tu mu.
Maana si kuna watu na viatu.
Kuna watu na viatu.
Sasa hivi kuna watu, zamani kulikuwa na viatu.
Bwana baba karibu sana. Karibu Chanika.
Asante, asante.
Hapo unapoona hizi kokoto. Na gari zile pale
Asante. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa, tulikuwa maeneo ya Chanika. Hapa tupo eneo la biashara ya kokoto. Mpaka wakati ujao, basi ulikuwa nami Maulid bin Ali Nkulumile miyangu Dinyenyonza Nsosobo Nsosobo mkulu wa wakulu. Tukutane kipindi kijacho. Wa adha minkum, salamu alaikum.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi